Punga mkono hewani. Haleluya. Amen. Kama ulikuwepo katika wakati wa sifa, kwa maana ya kumaanisha ndani, tayari kuna matayarisho ya viwango vya juu sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama ulikuwa unashangaa shangaa kuna vitu umepungukiwa, bado hujachelewa, tunaendelea na huduma ya uimbaji. Kaa vizuri, kuna vitu utaendelea kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni wakati ambao tunakwenda kusikiliza maneno ya Mungu kupitia waimbaji. Hawa ni wahubiri wetu wa kwanza. Tutaanza na Tumaini Kwaya na kisha watafuata Furaha na tutaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Hebu wapigie makofi.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako na uje
Basi nimepewa nafasi tu ya kuwakaribisha wageni. Wageni mahali mlipo popote, upande huu, katikati na huku, niwaalike msimame. Kazi yenu ni moja tu, kutusalimia. Kama kuna barua, salamu kutokea kanisani zinazokuja hapa, basi utazitaja, na kama umehamia basi utatuambia kama umehamia. Karibuni, usihofu. Niombe maiki basi.
Karibuni Mandela na Mungu awabariki sana. Pia mimi ni mzee wake na Zedekia Frederick. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bado sijasikia. Bwana Yesu asifiwe. Kama sisikii bado. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa Elius Beatus Vincent, natokea mkoa wa Kagera, wilayani Kyerwa, kata Mabira, kijiji kinaitwa Makazi. Nasali katika kanisa la PHM. Niko hapa Tabora kwa ajili ya masomo, niko katika chuo cha AMUCTA. Nitakuwa hapa kwa miaka mitatu, nitakuwa nanyi kwa miaka hiyo mitatu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana.
Karibu sana.
Kwa majina naitwa Pasco Emmanuel, ni Wanaefata ila ni mgeni mwenyeji. Nimezaliwa Tabora, nimeondokea Fata, ila kuanzia leo nitarudi nyumbani, tutakuwa pamoja.
Karibu sana.
Kazi na nitakuwepo kwa wakati ambao utakuwa hapa, tutakuwa pamoja. Mungu abariki sana.
Amen. Karibu.
Uhuru wa Yesu.
Wa milele.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina naitwa Jeni Muinga, nimetokea mkoa wa Kagera, wilaya ya Ngara, ni mwenyeji katika kanisa la FPCT Kabanga. Nimekuja hapa Tabora kimasomo kwa ajili ya kujiendeleza. Kuhusu barua ya utambulisho, sikubahatika kuichukua kwa sababu sijamalizana na mwajiri wangu. Niliambiwa nije niripoti alafu nirudi. Kwa hiyo siku nikirudi hapa nitakuja na barua ya kunitambulisha. Mbarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu, leo tutakuwa na mgeni mwenyeji mzaliwa wa hapa kabisa, lakini ameshapewa jiko sasa hivi ni mchungaji kiongozi wa kanisa la FPCT Ipuli. Nikuombe Mchungaji Zakaria Mwandaro simama. Haleluya. Wangapi wanamjua? Wangapi wanamfahamu? Wangapi wanamfahamu? Asante sana. Unaona kuna mikono mingine bado hawakufahamu. Leo tunakutambulisha kwao. Huyu ndiye atakuwa mnenaji wa leo katika ibada ya leo. Mpigie makofi Bwana Yesu. Kabla sijarudisha kwa anayeendelea na zoezi la kukaribisha, wale wanavyuo wote mliojitambulisha, mko AMUCTA, wengine chuo cha utumishi wa umma, tukimaliza ibada hii mbaki na muonane na uongozi, na nikipata nafasi na mimi nitawaona. Hebu nione kiongozi wa wanavyuo wa mahali hapa. Simama kiongozi, viongozi wote, kama hata mko wawili watatu, msimame wote. Simameni wote viongozi.
Wametoka wapi? Tuwafanye nini? Karibuni wageni.
Salama na wametupokea kama wana wa mfalme. Tunamshukuru sana Mungu, yaani yote tulioweza kuyafanya yalikuwa mema na ikampendeza tukaweza kuingia kwenye maadhimisho ya fimbo zetu hizi nyeupe, tukamaliza, tukaweza kusafiri tena tukarudi hapa nyumbani. Haya yote ni kwa ajili ya maombi ya washirika wa kanisa hili. Mungu wa mbinguni awabariki kwa maombi yenu, na kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Mungu awabariki.
Amen. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa. Familia ya Mzee Mageta tunayo shukurani kubwa mbele za Mungu na mbele za kanisa. Tunawashukuru sana kwa kutuombea ndugu zangu. Mzee wangu kwa kweli hali yake sio nzuri. Tuliondoka hapa wiki na wiki tatu sasa hatuji kanisani. Lakini tulitoka hapa wiki ya mwisho ambayo hatukuweza kufika hapa, alitapikia tu pale kwenye miembe, tukapita pale Omilinga tukapima, akaambiwa damu yake ni ndogo, iko 9. Wakatupa dawa, ametumia hizo dawa na vitu vingine kama vinavyohitajika kwa afya yake. Lakini Alhamisi ya juzi tumeenda akapima, akaambiwa inazidi kushuka, iko 6. Nashukuru Mungu amemtia nguvu kwa siku hii ya leo. Maana nilimwambia jana kwamba je, tutaenda kanisani? Akasema ndio. Akasema labda upumzike ujitazamie kidogo kwa ajili ya afya yako. Akasema hapana. Asubuhi mwenyewe ameniambia mpigie Wagari aje twende kanisani. Namshukuru kwa kanisa kwa kutuombea, mzidi kutuombea mno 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 katika familia yetu. Lakini na yeye anatamani sana ingalau amshukuru Mungu kwa kinywa chake. Baadaye nitampelekea Michael, ataongea, atamshukuru Mungu na yeye atasema kwa yale ambayo yana. Ngoja basi tumpelekee mara moja.
Kwa sababu nimepita katika mapito mengi, lakini mapito yote naona mkono wako ukiwa pamoja nami. Vile vile Wanasayuni hawakuniacha, maana kabla hata ya kuanza kuja humu nilikuwa nimekubaliana niwe kama kanisa pendwa, kanisa rafiki. Kwa hiyo Mungu naomba anisaidie na anizidishie. Kwa jina lako Yesu, amina.
Amen. Amen.
Basi namshukuru Mungu, nimemaliza darasa la saba na nilifanya mtihani wa kumaliza darasa la saba, nikafanya mtihani na matokeo yalipotoka nilifaulu kuendelea na sekondari.
Ongeza makofi, ongeza makofi. Tunaomba Bwana anafanya, tunarudisha utukufu kwake.
Namshukuru Mungu nimepata wastani wa B.
Amen.
Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Joyce Yona. Nilifanya mtihani wa taifa darasa la saba. Namshukuru Mungu nimefaulu, matokeo yametoka vizuri.
Amen. Bwana akubariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi niko mbele za Mungu na mbele ya kanisa kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Nakumbuka Jumapili moja ya mwezi wa 10 mwanzoni nilisimama mahali hapa kumshukuru Mungu kwa ajili ya mdogo wangu ambaye tulikuwa tumelazwa karibu miezi miwili mpaka tukapita ICU na tukatoka, tukawa pale nyumbani, akawa anaendelea vizuri. Lakini siku hiyo hiyo nimeshukuru, usiku wa saa 8 nikapata simu kwamba hali yake imebadilika, wamemkimbiza Benjamini, na siku ya Jumatatu asubuhi saa 1 alifariki. Nikawa nimeondoka siku hiyo ya Jumatatu. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu, maana neno la Mungu linasema tushukuru kwa kila jambo, na pia siku zetu ziko mikononi mwa Mungu.
Amen.
Ninaamini wakati tunahangaika mpaka kuvuka kule ICU, muda wake ulikuwa haujafika. Hivyo napenda kulishukuru kanisa pia. Najua lilikuwa linatuombea, kuna wengine walipata message lakini wengine walisikia pia. Kwa maombi yenu Mungu alitutia nguvu na Kusanyiko lilikuwepo pale ni kubwa, lakini mkono wa Mungu ulionekana mahali pale. Sifa na utukufu namrudishia Bwana. Lakini pia ninazo shukurani, nilikuwa na wajukuu wawili pale nyumbani ambao walifanya mitihani ya darasa la 7. Nakumbuka siku ya maombi nilipita mahali hapa nikawataja majina yao. Namshukuru Mungu, wote wamefaulu kwa wastani wa B.
Amen.
Sifa, heshima na utukufu kwa yote haya namrudishia Bwana. Mungu awabariki.
Amina. Naomba mnisaidie kuokoa muda, mnisaidie.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na mimi kwa niaba ya familia nimesimama mbele ya Mungu na mbele za kanisa kuwashukuru. Mmekuwa pamoja nasi kwa kipindi chote ambacho tulipata changamoto. Mke wangu alijifungua tarehe 22, lakini baada ya kujifungua kulikuwa na shida imetokea kwa mtoto, kwa mama. Kwa neema ya Mungu, maombi yenu yamefanya kazi kubwa sana kututoa pale tulipokuwa. Mungu awabariki. Amen.
Amen. Jamani, piga makofi. Ni matendo makubwa ya Mungu anavyofanya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesimama mbele ya kanisa na mbele za Mungu kumshukuru Mungu kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, niliaga tarehe 20, nikasema nitasafiri kwenda Moshi kwenye maadhimisho ya fimbo nyeupe. Mungu ameonekana. Siku ya kurudi
Wako Mungu unayetupenda watoto wako wa kike na wa kiume, tunaliadhimisha jina lako asubuhi ya leo tukisema asante Mungu, tukisema asante mfalme wa wafalme, unayejibu maombi. Asante Mungu wetu na Baba yetu, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu, hakuna aliye kama wewe Bwana. Tunakushukuru Mungu tukisema asante Mungu kwa ulinzi wako Bwana. Umetulinda, umetutunza, umetutetea, umetupigania, umetushindia, umetuponya. Asante Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu, jemedari wetu, simba wa kabila la Yuda, mlinzi wetu, mwalimu mwema, mshauri wetu, mtetezi wetu, ngao yetu. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu moto ulao. Asante Mwokozi Yesu kwa kuwa umejibu maombi, umejibu maombi kanisa lako Mungu, tuliomba kwako Mungu umesikia, Mungu umefanya. Asante Bwana kwa mema ambayo umetutendea. Asante Mungu mkuu, Jehova Yire, Jehova Shama, Jehova Nisi. Asante Mungu, tunasema asante, tunasema asante. Umejibu maombi, umejibu maombi. Tazama Bwana, umetenda mambo ya ajabu kwa ajili ya mzee Mageta. Mungu wangu na Baba yangu, umeonekana Bwana ukitenda yaliyo makuu kwa ajili yake. Sifa na utukufu tunakupa wewe Mungu. Asante Mungu unayeishi kwa ajili ya mtoto wa Muna. Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba Mungu. Matendo yako yanatisha sana Jehova, matendo yako yanatisha sana, nguvu zako ni za ajabu Mungu. Yesu, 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 Yesu. Sante kwa wema wako Jehova, sante kwa wema wako Jehova. Ile kanisa lako Mungu tulikuita Bwana, ukaonekana Jehova, kamjalia mama yule kujifungua salama, hata adui alipoinuka juu ya mtoto. Mungu umebaki kuwa Jehova, umebaki kuwa Jehova Jireh, umebaki kuwa Jehova mfalme wa wafalme, umebaki kuwa Jehova Mungu mwenye nguvu. Sante kwa uponyaji wa mtoto wetu, sante kwa kumponya mtoto yule, sante kwa kumtetea Bwana. Roho ya mauti juu yake imeshindwa kwa jina la Yesu. Nasi asubuhi ya leo tunaliadhimisha jina lako Mungu kwa kuwa umefanya. Mtoto ni mzima, anaendelea vizuri. Sifa na utukufu ni kwako Jehova. Sante Mungu kwa kuwalinda watumishi wako waliosafiri. Umewalinda watumishi wako Baba katika safari, umekuwa pamoja nao Mungu, umewatetea Bwana, umewapigania Mungu, umewaongoza Baba, walifika salama, wamerudi salama. Jehova, libarikiwe jina lako Baba uishie milele. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Sante kwa ajili ya uponyaji wa mtoto yule Bwana ambaye alianguka. Mungu umemponya na roho ya mauti, Mungu umemponya na roho ya mauti. Jehova, tunakushukuru Mungu kwa ajili ya mtoto wetu Yesu, rafiki mwema, Mungu mwenye nguvu, Mungu unayeishi. Sante kwa kuwatia nguvu familia ya Mama Paulo. Tazama Bwana, waliondokewa na ndugu yao mpendwa. Mungu, wewe umesimama ukiwatia nguvu waliosalia. Jehova, libarikiwe jina lako Baba uishie milele. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Tunaendelea kusema asante Mungu kwa ajili ya vijana wetu Mungu, ambao Mungu uliwaunganisha kuwa mwili mmoja. Ulisimama mwenyewe kama simba wa kabila la Yuda, ukafanikisha mipango yote Mungu iliyokuwa mbele yao, na hata siku ya leo tumesikia shuhuda zao. Yesu, tunasema asante. Asante kwa mtoto mzuri ambaye Mungu umeleta duniani, Gift. Mungu, libarikiwe jina lako. Endelea kumlinda na kumtunza mtoto huyu. Neema yako Yesu Kristo izidi kumfunika. Sante Mungu kwa kuwa wewe waweza. Sante Mungu kwa kuwa unatosha. Sante Mungu kwa kuwa unahuisha. Baba, ninawaleta wagonjwa wote mikononi mwako Mungu. Endelea.
Watumishi wa Mungu walioko kule Mwanza. Asante kwa ajili ya mchungaji kiongozi na kwaya ya Sayuni walioko kule Mwanza. Mungu, naendelea kuwakabidhi mikononi mwako Mungu. Endelea kuwalinda na kuwatunza Yesu. Neema yako ya ajabu Jehova, naomba izidi kuwafunika hata katika mkutano utakaofanyika siku ya leo. Mungu, naomba ukajidhihirishe, naomba ukaokoe, naomba ukaokoe, naomba ukaponye katika jina la Yesu. Yesu, naomba ukatembee na watumishi wako, tembea nao Bwana katika huduma walio nayo. Mungu, usiwaache. Neema yako Yesu Kristo izidi kuwafunika mpaka mafuta wako Mungu anapoendelea kusimama katika madhabahu yako. Mungu, naomba uzidi kujidhihirisha kupitia yeye. Asante mfalme wa falme, hata watakapoianza safari ya kurejea Tabora, Mungu, naomba Mungu kawe pamoja nao, ukawalinde watumishi wako, ukawafikishe salama. Ninavunja na kuharibu kila mipango ya adui shetani, roho ya ajali na mauti juu ya watu wa Mungu, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu. Mungu, naomba ukawasimamie, ukawafikishe salama watumishi wako. Sante Mungu unayeishi kwa ajili ya kazi ya ujenzi. Sante Mungu unayeishi kwa ajili ya kazi ya ujenzi. Baba, endelea kuonekana katika kazi hii, endelea kusimama mwenyewe katika kazi hii Bwana. Jalie neema na rehema kila mmoja Bwana, jalie neema na rehema kila mmoja Bwana, kwa habari ya michango tuliyoahidi sisi wenyewe kwa vinywa vyetu. Mungu, naomba ukamfanikishe kila mmoja, naomba ukamfanikishe kila mmoja. Fungua njia kwa kila mmoja Bwana. Tunahitaji kuabudia mahali pazuri zaidi. Yesu, tutie nguvu katika kulijenga hekalu lako Bwana. Yesu, tusaidie. Yesu, tuwezeshe. Yesu, tujalie neema ya kutoa kwa moyo wa kupenda. Sante Mungu kwa kuwa unaweza. Sante Mungu kwa kuwa unatosha. Libarikiwe jina lako linalopita majina yote. Sante Mungu kwa yote ambayo umetenda. Sante Roho Mtakatifu. Asante Mungu mwenye nguvu. Ninaamini haya tuliyoyaomba Mungu tumepokea kutoka kwako. Katika jina lako Yesu tunaomba na kushukuru. Amen.
Tutarajie kupokea katika mahitaji mbalimbali ya kwako binafsi, ya kanisa. Mungu wetu amefanya. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni wakati wa sadaka, tunakwenda kumtolea Mungu. Naomba wewe ambaye ni mgeni utafuata namna ambavyo wenyeji wanakwenda. Amena. Lakini pia niombe mistari yetu usikate ile shortcut, hasa kwenye kona hiyo huko. Wakati mwingine huwa kuna mwingiliano unatokea.
Ongeza makofi. Waimbaji wa kwaya Ebeneza.
Bwana kwa matendo makuu unatenda kwetu. Asante Mungu kwa ulinzi wako ambao umekuwa pamoja nasi kuanzia Jumatatu ya wiki ambayo tunaimaliza ya leo Bwana, ambao umetuamsha Mungu, tukaja hekaluni mwako Mfalme kukuabudu na kukusifu wewe. Tumekuja na sadaka zetu Mfalme, tunaomba uzipokee. Kisha Mungu tunaomba utubariki Bwana, bariki malimbuko, bariki sadaka za vikumi, bariki hata shukurani Mungu ambazo watoto wako wameleta kwako. Bariki sadaka ya ujenzi Bwana ambayo Baba inahitaji kujenga hekalu lako Mfalme, ili watumishi wako tuende kukuabudu na kukusifu wewe. Sante Mungu kwa sababu utambariki kila mmoja mmoja. Sante Mungu kwa sababu utamuonekania kwa kila jambo. Tunaomba tukikushukuru kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.